Ninamkimbiza huyo Yona kwa jina la Yesu. Aachie maisha yako kwa jina la Yesu. Umemfanya kuwa kama rafiki, lakini kumbe ni Yona anasababisha unashusha vyote vitu vya thamani. Ninaagiza adondoke yeye kwa jina la Yesu. Huyo Yona wa kuzimu adondoke yeye kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ina maana kuna wengi tumepoteza vitu kwa sababu ya watu wamekataa wito. Kuna vitu tumepoteza kwa sababu kuna watu wamepewa maelekezo kutoka kuzimu kwamba ukimsogelea huyu dada ataharibikiwa, ukimsogelea huyu kaka ataharibikiwa, ukimsogelea huyu mwanaume ataharibikiwa. Hey, leo ninawachambua wakina Yona, leo ninawachambua wakina Yona. Hey, haleluya! Hebu sema chomoka, hebu sema chomoka. Yona mpaka wa kwenye ministry, yaani amekaa Yona kwenye ministry. Ministry haikui bwana, watu hawakuelewi bwana, kwa sababu kuna Yona ndani yake. Na agiza chomoka kwa jina la Yesu, chomoka. Hebu sema chomoka, hebu sema chomoka. Lazima wachomoke. Kuna baadhi ya mambo hayaendi mpaka unajiuliza. Hebu sema leo tunafanya msako. Hebu sema leo tunafanya msako. Hebu mwangalie mwenzio, mwambie wewe ni Yona. Mwambie wewe ni Yona. Mambo unashangaa, angalia hawa watu wanasafiri zao. Hebu sema amen. Wanasafiri zao, wana kila kitu vya thamani, ila kuingia Yona mali inapotea, inabidi wapoteze ili kunusuru uhai wao. Kwa leo ni nini? Kuuza kitu ili kujipindisha. I say Yona, hautaki kubaki, hautaki kubaki, hautaki kubaki, hautakiwi. Haleluya! Vitu vya thamani vinapotea. Mwanangu, angalia, wakasema tudumbukize vyote ili tunusuru maisha yetu. Kumbe ni jamaa limelala linajua kinachoendelea. Wakina Yona huwa wanajua kinachoendelea, wanaelewa kabisa kwenye ministry tumefanya nini, kwenye ndoa tumefanya nini. Ina maana kuna wafanyakazi unaweza kuajiri nyumbani mwako, ila kumbe ndani yao ni wakina Yona. Ukimweka kwenye familia, mashamba unauza.